Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanaboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ehe, kama unaopata kuona nini, ndo tunaenda kuimaliza shughuli right now saa 12 tunaitafuta saa 1, au sio? Tunapokuambia kuwa tunaishi hapa mpaka baadaye sana, elewa ni hapa mpaka asubuhi. Nipo na After All Brand kwenye exclusive interview. Naishi na washikaji, tunapiga nao mastori, lakini pia tutajua maswala ya Frenxion kumpiga Nyagoman copyright ya kazi yao ya Wane Machi, au sio? Mastori ni mengi sana, naanza na Aratonz alafu namalizia na upande huu. Inakuwaje mzee?
Kama kama mwanangu.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida, au sio?
God ana bless sana. Nashukuru Mungu nimekutana na wewe mwanangu sana.
Aratonz poa.
On this one.
Aratonz, before nilikujua kama msanii, lakini pia ulikuwa unafanya cover za wasanii wakubwa wakubwa kama akina Alikiba, Diamond. Okay? Labda mchakato wa cover ulishia wapi?
Cover nilifanya sana mwanangu, lakini nyumbani nyumbani blaza. Yes, kuna watu ambao walinishauri kwamba nataka nirudi nyumbani nije nitengeneze contact nyumbani, na niliwasupport kwa sababu ni pamoja na ndugu zangu, na nilikuja nilifanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini kipaji waga ni kipaji tu mwanangu. Popote pale Mwenyezi Mungu akibless unaweza kutusua blaza. Yes.
Right?
Yeah.
Poa. Lakini Aratonz, mimi niliwahi kusikia tetesi za chini chini kuwa After All Brand haipo. Right now ipo au haipo?
After Band ipo blaza.
Ipo.
Sema tu kuna matatizo fulani ambayo alikuwa ameingiliana. Kama mwaka jana tulikuwa tupo town Kigoma kutengeneza vitu vikubwa, lakini gadi unajua kwamba mwanadamu hawezi kupanga kwake na Mungu naye anapanga kwake mwanangu. Yes, ilifika stage kuna mambo yaliingiliana. Yes, kabidi turudi huku kwa sababu kuja kupika vitu vingine, lakini soon hapa kuna kitu ambacho tunataka tukiandaa kikubwa na msanii mwingine ambaye atakuwapo itakuwa surprise kubwa kwa upande wenu. Yes. Yeah.
After All Brand ina jumla wasanii wangapi?
Sasa tupo wanne tu.
Wanne.
Ijapokuwa Araton, Wizgang, Jaskida pamoja na Sanchina rap, nani rapper ule girl.
Aratonz na au sio?
Yes.
Poa. Lakini pia ningetamani kujua, sawa? Nimekaa mlangoni muda wa kutosha na ni lebo chache sana ambazo nimeziona hapa kuja kushow love. Okay? Na siku ya leo kulikuwa party tatu, namaanisha mkesha wa night mpaka asubuhi. Labda ni kipi ambacho kilimsababisha Aratonz na timu yake wasiende pande zingine kule mpaka waje site hii?
Blaza, mimi ni msanii na nina akili blaza.
Right.
Siwezi nikashindwa kuja mimi nikose kuja kumsupport msanii mwenzangu kwa sababu ya show za bure. Nitakuwa sina akili blaza. Najua kwamba ni msanii mwenzangu na inatakiwa ni perform. Na inatakiwa nije kumpatia support. Kuliko kuja kuniambia mimi Aratoni nenda kwenye show za bure, alafu niache show ya msanii. Nitakuwa ninafanya ubaguzi blaza. Lakini natumia akili na busara pia, kwa sababu najua kwamba muziki ni kusapotiana. Leo nakuja kumsupport Nyagoman, kesho kesho kutwa naye atanisupport mimi kama Aratoni. Kwa hiyo siwezi kaenda kwenye mambo ya bure kwa watu ambao wanapoteza hela zao za kijinga. Siwezi nikafanya ujinga blaza. Nakuja kumsupport msanii mwenzangu kutokana na kile ambacho alichokifanya na alichokiandaa kama yeye kama yeye. Yes.
Asante sana mzee.
Yeah.
Oa, inakuwaje?
Ah, fresh ba.
Kama kao.
Unyama.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ah, mle mle braza.
Bale, kwanza natamani kujua, naenda in deep moja kwa moja, sawa? Tuongelee masuala ya kumpiga copyright Nyago kwenye kazi ya Wane Machi. Situation ilikuwaje na kwa nini mlishindwa kukaa kama wasanii nini mkayajenga msifikie kupigana copyright? Ilikuwaje kwaje?
Ya kama ulivyosema hapo, natakiwa tukae kama wasanii tukayajenga, na hiyo hatua ilikuja kabla. Maana mshikaji alianza kutoa kazi hajanitafuta mimi.
Okay.
Baada alipotoa ile kazi naanza kutumiwa SMS eti Nyago amekopi nyimbo yako. Nasema nyimbo gani ambayo Nyago ametamani akaikopi? Akanitumia link hiyo hapo eti challenge zina trend sana TikTok sielewe. Nikamtest Nyago, inakuwaje mshikaji, mbona nyimbo yangu isielewe? Nitaposti na hakuna mtakachonifanya. Yaani hakuna kauli iliyoniuma kama hiyo hapo. Baada ya kufanya hivyo yani kiliniuma sana moyoni, maana mimi nafanya kazi bro, na kazi yangu na malengo nayo, sio sifanyi kazi sababu ya nionekane nafanya, hapana. Kazi yangu nachukulia yani ndio kitu ambacho kinanilisha muziki kwanza. Kitu ambacho kinanisamanisha mimi nionekane mtaani. Yeah. Kwa alipofanya hivyo na mimi nikamwambia hivi, yani natakiwa mimi nifanye nani sasa kwa utu wangu sasa mimi na mimi nimuoneshe kama najua au na sisi wote tunafanya.
Okay.
Baada hapo nikamwambia hiyo kazi ukiposti utakuwa unajisumbua.
Na kama hutaki kuharibu, nilimwambia hiyo kazi usiposti, ukiposti nitaishusha.
Ulimpa tahadhari kabla ya kuposti?
Akasema nitaposti na hakuna mtu atakachonifanya. Nikaona mshikaji akaposti. Na mimi nikapiga copyright, akaifungia. Ikakaa baada ya wiki moja hivi, mshikaji akanitafuta akafika nyumbani, ndio tukayajenga sasa. Nikaamua kumwachia naye.
Kwa wakati ambao ulimwambia jamaa, bwana, hiyo ngoma ukiipandisha mimi nitaishusha. Kauli ipi ya kwanza ambayo jamaa alikujibu ambayo unaikumbuka?
Ambao alisema ni kwamba mimi ni msanii mkubwa, nitaiposti na hakuna mtakachonifanya. Yeah, hiyo yeah.
Right? Hiyo kauli wewe, tukiachana na yote au mzunguko ambao umeufanya, sawa? Pengine Frenxion akija kuwa msanii mkubwa, tutegemee naye kumjibu msanii underground kauli kama hiyo.
Da, hapana brother, mimi siwezi nikamjibu msanii nani underground kauli kama hiyo, maana sote ni wasanii. Siwezi nikajua ule mdogo naweza nikainuka kupitia kitu fulani kwake yeye. Ya, maana sote ni wapambanaji, sote tunapambana, sawa. Kitu ni kimoja, yeye anaimba mimi naimba. So eti mimi ni dancer, yeye ni msanii, hapana. Sote ni wasanii waimbaji yani. Yeah.
Right now Frenxion kwenye ndoa ya Nyago, sawa? Hii koja wakati hapo before mlikuwa mna utofauti kidogo ambao ulitokea baada ya wewe kupiga copyright video yake, sawa, na kuishusha kule kwenye mtandao wa YouTube. Utofauti wenu mliumaliza au umekuja tu kushow love nini kwa mshikaji nini mwana?
Ya, kama nilivyokuambia, yani mshikaji alinifuata nyumbani, tukayaongea, tukayajenga. Akaniambia sahau yote basi naomba msamaha. Akatembelea viongozi nini, tukayajenga, tukarudi kama zamani. Kwa hapa hivi ni peace kabisa, mimi naye ni amani amani kabisa. Yeah.
Na nje na hayo tutegemee kumuona Frenxion akifanya kazi na Nyago.
Yeah, inatokea maana sote ni wasanii bado tunapambana. Inaweza ikatokea nikafanya naye. Yeah.
Poa. 2024 ni mwaka ambao kila mmoja anafanya kazi kwa ukubwa, kila mmoja anafanya kazi kwa akili ambayo ipo juu, sawa. Labda kwa upande wa Frenxion na timu nzima ya After All Brand, okay, ninyi mmejiandaaje kwa mwaka huu?
Ya, mwaka huu mimi najiandaa kwa makubwa sana na nawaahidi mashabiki zangu na kazi kubwa ambazo zinakuja, maana sijawahi kufeli. Kazi zangu ni kubwa na nashukuru sana mwaka huu wasanii tumebadilika sana. Sio kama wale wa before, hapana. Tumekuja na style mpya. Kwa mtu akifanya kazi ni kubwa, akifanya kazi naenda na wanapokea vizuri. Ya, kwa mwaka huu hakuna kazi mbovu.
Poa. Na kuna picha ambazo zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonesha malegend watatu. Nikiongelea malegend watatu namaanisha P-Boy, Diki na Apolite, okay? Alafu pale chini kulikuwa na caption ambayo inasema hawa viongozi au hawa malegend wamekutana wote watatu, ni kipi ambacho wamekiplani kuhusu mziki hapa nyumbani kwetu? Pengine baadhi ya watu wamejipa majibu wenyewe na kudai kuwa hawa watu wamekuja kupindua mziki na kuiteka kambi kama walivyokuwa wameiteka before na kupoteza mziki wa kelele. Sawa, wewe hili jambo unaliongeleaje?
Kwanza mziki wa kelele ushapotea kitambo sana, toka 2020 kama 22 hivi mziki wa kelele umeisha. Kwa hiyo ma legend ambao wanakuja wanasema eti watakuja kubadilisha. Yaani wanakuja ni kurekebisha. Maana sisi tushajirekebisha, tushatengeneza. Kwa hiyo wanakuja ni kupitia mle mle tu, ina maana kwamba wanakuja kufanya ili mradi waendeleze tena kitu kiende mbele zaidi. Sio tu wanakuja kurekebisha tena, hapana. Sisi tusharekebisha kwanza. Yeah.
Poa. Na ni lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kumalizia?
Ya, nawapenda sana pia wazidi kutufuatilia, yani maana kuna vitu watavipata kupitia Alobo Vibe. Tunawapenda sana kwa wazidi kutupa nguvu tu.
Asante sana.
Asante.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanaboka _255 na kwenye exclusive interview nilikuwa na After All Brand. Ijapokuwa hawajaenea wote wanne, lakini mkono wangu wa kushoto yupo Aratons, lakini pia mkono wangu wa kulia yupo Frenxion. Anakuambia kuwa 2024 mabomu ni mengi, mwaka wanaenda kuhakikisha kuwa wao ndo After All Brand, au sio? Jina linajieleza. Hii ni Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe kwa kuwa muhimu nasi. Make sure umesubscribe kwa kuwa mwanafamilia. Behind the camera amesimama msanuaji. Bye bye.